Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika kipindi kile tukipendacho, kipindi cha Mjue Mtakatifu wa Leo. Leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya lazima ya Mtakatifu Tomasi wa Aquino, na karibu tusafiri pamoja na tujifunze juu ya maisha yake, zaidi sana aliyofanya katika kanisa. Huyu ni padre na mwalimu wa kanisa. Mtakatifu Toma wa Aquino alizaliwa tarehe 28 Januari mwaka 1225 katika familia ya kitajiri sana. Hivyo akiwa na miaka 5 alianza shule katika eneo la Mount Cassino huko Italia, na baadaye akahamia shule nyingine huko Naples. Pia inasemekana kwamba Mtakatifu Tomasi wa Aquino alikutanishwa na wanafilosofia aliyobobea katika masomo yake, hivyo alisoma zaidi juu ya mwanafalsafa mmoja aliyekuwa akiitwa Aristotle, Averroes na Maimonides katika chuo kikuu. Na katika safari yake hiyo alikutana na mhubiri mmoja aliyemshawishi kujiunga na shirika la Dominican. Na akiwa na miaka 19 Tomasi alitaka kujiunga na shirika la Mtakatifu Dominiko. Hivyo wazazi wake hawakupenda kitendo hiki, walitamani kwamba awe mtu mwingine tofauti. Hivyo Tomasi alipokuwa katika safari yake ya kwenda kujiunga, wazazi wake hususani walituma kaka zake kwa ajili ya kumrudisha. Hivyo Tomasi alifungiwa ndani kwa mwaka mzima, na katika kipindi hicho kaka zake walimtafutia wanawake ili kumshawishi kuacha njia aliyokuwa ameichagua. Lakini Mtakatifu Toma wa Aquino kwa uimara na uthabiti wa nia yake alishinda vishawishi hivyo. Hivyo baadaye mama yake mwenyewe aliona kwamba hawezi kumzuia Mtakatifu Thomas wa Aquino tena baada ya kuona kwamba ameshinda yote hayo. Hivyo aliamua kumwandalia njia ya kutoroka. Hivyo alitoroka akaenda Naples, kisha akaenda Roma ambako alikutana na mkuu wa shirika la Dominican. Na mbali na uwezo wake mkubwa, Tomasi hakuwa na tabia ya kudadisi. Masuala ya kudadisi dadisi daima kwake hayakuwepo. Hivyo alibakia mkimya kiasi kwamba wanafunzi wenzake walimuita kwa matani ng'ombe bubu. Lakini Mtakatifu Alberto Mkuu alisema, bado kitambo kidogo mlio wa ng'ombe huyu bubu utasikika na kuvuma ulimwenguni kote. Hivyo alienda Paris kwa ajili ya masomo ya teolojia, na baada ya kuhitimu akawa mwalimu mkuu huko. Akaandika vitabu vingi vinavyofafanua zaidi juu ya imani Katoliki. Aliandika Summa Theologica inayofafanua imani Katoliki na kupinga mafundisho potovu. Baadaye alirudi Italia na kushirikiana na Papa Urbano wa Nne akiishi kwenye konventi ya Orvieto. Kwa agizo lake Papa Tomasi alitunga. Papa alimwomba Mtakatifu Tomasi wa Aquino atunge au apange kitini kwa ajili ya liturujia mpya ya sikukuu ya Corpus Domini ambayo ilikuwa ni sikukuu ya mwili na damu ya Yesu Kristo. Hivyo Toma alitunga au alipanga matini ya liturujia yote ya sikukuu hiyo iliyoanzishwa tarehe 8 Septemba mwaka 1264. Katika matini hayo ambayo zinajitokeza imani na hekima yake maarufu zaidi kimataifa mpaka leo ni utenzi wa Pange Lingua, hasa sehemu ya mwisho inayoanzia na maneno Tantum Ergum, yaani sakramenti kubwa hiyo, ambao kwamba ni wimbo huwa tunauimba kila wakati wa kuabudu Ekaristi Takatifu. Hivyo Waliomfahamu walisisitiza heshima yake kwa fumbo la Ekaristi. Pengine alikuwa akiegemeza kichwa chake penye tabernakulo kwa kusikia mapigo ya moyo wa Yesu na kupata majibu ya maswali magumu aliyokuwa akijiuliza. Hivyo kwamba ilikuwa inashangaza kwamba ni mtu wa namna gani huyu ambaye kwamba alikuwa na maswali magumu, lakini baadaye alikuwa akijipatia majibu yeye mwenyewe. Na hivyo ilikuwa akiadhimisha misa, aliweza kulia machozi ya huruma, furaha na shukrani kwa Bwana aliyejitoa kafara kwa ajili ya binadamu. Kwa kuwa hii ndiyo sakramenti ya mateso ya Bwana wetu, ndani yake ina Yesu aliyeteseka kwa ajili yetu. Basi tokeo lolote la mateso ya Bwana wetu ni pia tokeo la sakramenti hii. Kisha baadaye alihamia Roma na ili kuongoza chuo cha Mtakatifu Sabina. Ila katikati ya mwaka 1267 Papa Clemens wa 4 alimuita kwake Viterbo alipohubiri mara nyingi katika kanisa la Santa Maria Nuova. Akiwa Italia ndipo alipoandika vitabu vingi kama vile Summa Contra Gentiles na vitabu vingine vingi, na sehemu kubwa ya kazi yake bora ilikuwa ni Summa Theologica inayotumika hadi leo katika teolojia kama ilivyoagizwa na Mtaguso wa Pili wa Vatikano. Na mwaka 1269 alirudishwa Paris. Huko wanafunzi wake walikuwa ni wengi, na si kwamba walikuwa ni wengi kiasi kwamba walikuwa akijaza ukumbi, na mmoja wao alishuhudia kwamba kumsikiliza kulimjaza heri ya dhati. Hata waliompinga walikiri mafundisho yake ni bora na yanasahihisha yale ya walimu wengine. Huko akaanza pia kutetea kiteolojia mashirika ya ombaomba na kupinga Oplato mpya ya Waagustino. Na baadaye mwaka 1272 akaitwa na Mfalme Karolo wa kwanza wa Angio. Hivyo alirudishwa Napoli na kupanga upya masomo yake ya teolojia kwenye chuo kikuu karibu na konventi yake ya asili. Huko alijitosa pia kuhubiria watu wa kawaida, nao walimiminika kumsikiliza. Mahubiri yake ya Kwaresma ya mwisho aliyoyatoa katika kanisa la San Domenico Maggiore yametazamwa kwa jina la Opusculi, yaani vijitabu. Na humo tunasoma aliyofanua kwa usahihi kanuni ya imani ya mitume, sala ya Baba Yetu, amri 10 na sala ya Salamu Maria. Naomba nitawapitisha kwa ufupi juu ya hivyo alivyoweza kuvifafanua. Kwa mfano, kuhusu imani alieleza thamani yake. Kwa njia yake roho inaungana na Mungu na kuzaa uzima wa milele. Maisha yanapata mwelekeo wa kufaa, nasi tunashinda vishawishi kwa urahisi. Dhidi ya hoja ya kwamba imani ni upumbavu kwa sababu inamfanya mtu asadiki kitu kisichofikiwa na hisia zake, Toma alijibu kwamba akili yetu ina mipaka, haiwezi kujua yote. Ingawa kufahamu kikamilifu mambo yote yanayoonekana na yasiyoonekana, hapo tu ingekuwa upumbavu kukubali ukweli fulani kwa imani. Kumbe hatuwezi kuishi bila kutegemea ushahidi wa wengine kila tunaposhindwa kujua kitu wenyewe. Kama ni hivyo basi, inafaa tumsadiki Mungu aliyejifunua na pia ushindi wa mitume wa Yesu. Ni kati ya maajabu ya historia kwamba mapema watu wengi wenye mali na hekima waliwasadiki hao watu wachache, fukara na wanyofu waliovunjwa moyo na kifodini cha mwalimu wao. Lisingetokea kama wasingekutana naye mfufuka. Toma pia alielezea pia kwamba tafakuri juu ya umwilisho wa Mwana wa Mungu inaimarisha imani na tumaini kwa wazo na ujio wake kati yetu kama mmoja wetu, kwa lengo la kuwashirikisha watu umungu wake. Pia anachochea upendo kwa sababu hakuna ishara wazi zaidi ya upendo wa Mungu kuliko kumuona muumba wa ulimwengu Kujifanya kiumbe kama sisi. Hatimaye inawasha hamu ya kumfikia Kristo katika utukufu. Kama ndugu wa mfalme angeishi mbali sana naye, bila shaka angetamani kuishi karibu naye. Basi Kristo ni ndugu yetu, kwa hiyo tunapaswa kutamani tuwe naye na kuwa mmoja naye. Alifafanua pia sala ya Baba Yetu, alionyesha ni sala kamili kutokana na kuwa na sifa tano zinazohitajika: tumaini tulivu, maombi ya kufaa, mpangilio mzuri wa maombi, ari ya upendo na unyofu wa unyenyekevu. Kuhusu Bikira Maria alimuita Triclinium Totius Trinitatis, yaani mahali ambapo Utatu Mtakatifu unastarehe. Kwa maana nafsi tatu za Mungu hazifurahii kukaa ndani ya mtu yeyote kuliko ndani ya roho yake iliyojaa neema. Miezi ya mwisho ya maisha yake iliathiriwa na tukio la kipekee lililofanywa azidi kuzama katika tafakuri. Ni kwamba tarehe 6 Disemba 1273 katika kanisa la Mtakatifu Dominiko alitoka nje ya nafsi yake, na tangu siku hiyo aliacha kuandika, akimweleza kwa unyenyekevu ndugu Reginaldo wa Piperno, msaidizi wa muunganishi wake. Alisema, yale niliyoandika naona ni fungu dogo la majani makavu kulingana na yale ambayo nimeyaona na kufunuliwa. Ndiyo mwisho wa kuandika kwangu, na natumaini umekaribia pia mwisho wa maisha yangu. Mpenzi mtazamaji wa Kimanyatu Online TV, Mtakatifu Thomas wa Aquino alifariki tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 1274 huko Fossanuova, Italia. Alitangazwa na Papa Yohane wa 22 kuwa mtakatifu tarehe 18 Julai 1323. Halafu Papa Pius wa 5 alimtangaza kuwa mwalimu wa kanisa mwaka 1568. Hivyo huyu Mtakatifu Tomasi wa Aquino alipewa pia jina la Dr. Angelicus, yaani mwalimu wa kimalaika, au kwa lugha ya kuazima anaitwa Angelic Doctor, au kwamba alipewa pia jina lingine Dr. Communis, yaani mwalimu wa wote. Ni msimamizi wa wanateolojia, wanachuo, watoaji na wauza vitabu. Pia ni mwombezi wa wanafunzi na shule zote. Mpenzi mtazamaji wa Kimanyatu Online TV, baada ya kuangalia maisha haya, tujifunze juu ya kitu kidogo ambacho Mtakatifu Thomas wa Aquino alichokuwa akipenda kusisitiza. Mtakatifu Thomas wa Aquino anasisitiza sana katika maisha yake kuwa kuna mambo matatu ya msingi kwa ajili ya kufikia wokovu. Mosi, kufahamu yale yatupasayo kuamini. Pili, kufahamu yale tunayopaswa kutamani, na mwisho kung'amua ni nini tunapaswa kufanya. Maisha ya Mtakatifu Tomasi yanatufundisha kuwa na imani thabiti, kutumia nguvu, akili na vipawa vyote kuutangaza ukweli wa Kristo kwa kutumia karama na vipawa vyetu. Tumuombe Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Tomasi wa Aquino tujifunze zaidi imani na kuifundisha kwa wengine. Mtakatifu Tomasi wa Aquino, wenye heri wote na watakatifu wote wa leo, mtuombee. Mpenzi mtazamaji wa Kimanyatu Online TV, usichoke kusubscribe, kushare na pia kulike.
Pia usichoke kutoa komenti yako ili iweze kutusaidia tuweze kujua unayotamani kuyapata kwetu zaidi, hasa katika suala zima la kuinjilisha. Tumsifu Yesu Kristo. Nikutakie kila jema.